Vipi vipi hali bro?
Ah, fresh.
Ya, watazamaji wangependa kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Ya, kwa majina halisi ya kuzaliwa naitwa Hadi Hussein, kwa majina ya kazi naitwa Lucas.
Okay, bwana Lucas, karibu sana kwenye ofisi yetu ya Moz Public TV, na nadhani ni muda sana hatujawahi kukaa pamoja tukapiga story. Na vile vile kiini yetu ya sisi kukuita hapa ni kwa ukimya wako zaidi. Sijui ukimya wako unatokana na nini?
Ya, changamoto tu za maisha, maana mambo ni mengi na kuna muda unapata, kuna muda unakosa kufika tapa kutoka changamoto zinakuwepo ni nyingi. So unajua sasa hivi watu na familia, mambo kama hivyo yani.
Okay, hapo hapo. Kuna skendo ambazo zinavuma kwamba nadhani wewe ni watu tunazoea kukuona kwenye timu ya watu ambayo wako takriban kama watu tatu hivi, na wote tunasikia wameondoka nje ya mkoa wetu, wewe ukawa umebaki, sijui ilikuwaje?
Ya, kwanza kabisa nitaomba radhi maana umeuliza swali ngumu sana, ila nitalijibu tu. Hiyo mimi siwezi kujibu kwa wewe kuikaje sasa hivi, kwa sababu kutokana na hiyo issue mimi nilikuwa kwanza sipo. Mimi nilikuwepo location, nilivyokuwa location nikapigiwa simu kwamba sasa hivi wenzako hapo Kigoma. Kwa hiyo issue ilikuja kushtukiza na mpaka sasa hivi sijaelewa ratiba. Kiini kia mimi kuniacha ni nini yani, sijaelewa.
Ya, kuna za chini chini wanaongea kwamba mafanzi ama mashabiki wanaongea kwamba walikuacha kutokana na ubovu wako wa kazi, kwamba wale waliopelekwa kule wana level ya juu kukuzidi. Hilo swali nalo unalichukuliaje wewe kama wewe?
Mimi sidhani kama kuna mtu mwenye level ya juu kunizidi mimi Lucas, kwa sababu bro, mimi nafanya kazi na najituma. Labda budget labda ilikuja kwa kutokana na sisi, unajua sio kina Lucas ni watu ambao kunichukua sio easy easy sana kivile.
Hapo hapo tugusie kwanza upande wa matunzo, maana kama sijakosea nadhani na wewe ulikuwa mojawapo kwa watu waliokuwa kwenye orodha ya waigizaji bora wa mwaka, na vile vile tunapoangalia tunazidi kupekua pekua comment pale tunakuta bado jina lako liko down sana. Hilo nalo linatokana na nini Mr. Lucas?
Kwanza kabisa nitashukuru mafansi ambao hata wametuma hivyo, lakini singependa watume, ila nitake radhi, maana watanielewa vibaya. Mimi nilitoka kutokana na fanya kazi vizuri na najituma, lakini sikupenda sasa nigombanie tunzo, maana bado najiona sijawa sawa kivingine, yani ninavyojua mimi peke yangu, ila kwa muda ambao nitakuwa fresh mimi nitagombania tunzo na nitachukua tunzo.
Labda hapo hapo haujawa sawa, labda unaweza kutupatia sababu moja ama mbili labda ya kutokuwa usawa wako?
Ya, usawa wangu unakuja, kuna mambo mengi sana nilivuruga, haswa nikichukua kwamba ndani ya kundi la Kuza Team kuna vitu vinivuruga kidogo, sikukaa sawa. Sasa nikajikuta kwenye orodha hiyo ya kugombania tuzo nimo tena. Sasa hiyo ilinichukua karibu takriban vitu kwa zaza vitu ikachukua ni hichi na hichi vimeingiliana, nikaona kwamba si vizuri, kwanza nipumzike kwanza, japo sikusambaza link kwa watu.
Ya, vipi ushawahi kusaini mkataba na Kuza Team?
Ya, kule na mkataba nimesaini nao.
Ya, hapo hapo nadhani unafanya kazi tena na MKC Production. Ya, imekuwaje hapo na umesha saini mkataba Kuza Team mzee?
Ya, kule nimesaini mkataba ila tupo huru. Kuna kundi wale sifanya nao kazi, wale kuja tu kuniomba kama collab tu nifanye nao kazi.
Okay.
Yeah.
Na hivi kiupande wa mashabiki kweli hauoni kama utaweza kuwavunja moyo, kwa sababu labda walikuwa na tumaini kwa gisi ulikuwa kwenye ile kipengele kia msanii bora watakusapoti. Sasa we mwenyewe umewavunja moyo kwa kiasi kikubwa sana. Sijui utatumia mbinu gani labda kwa kuwaelewesha zaidi ili wakuelewe, maana labda wangekusapoti, sasa we mwenyewe umekata tamaa. Mzee baba.
Ya, kwa shabiki ambaye ni anifuatilia na ambaye support nifike hapa na kunijua mpaka leo najulikana kama Lucas. Kwanza kabisa na muomba Mwenyezi Mungu ambariki, ila asivunjike moyo kutokana na vitu vilingiliana na kuna matatizo fulani ambayo nikumba, maana sikuwepo sawa, sikuwepo sawa kwa kweli, na hata hivyo nisingeweza kusambaza link kutokana na ubovu fulani ulioweza kujitokeza hapo kati na uchambuzi uliofanya mimi mwenyewe kwamba sikujiona vizuri.
Ya, kuna za chini chini zinavuma kwamba wewe una beef sasa hivi na wenzako, yaani tukisema mkiwemo Elocho Daniel na Stafa mwigizaji. Hilo swala wewe kama wewe unaweza ukatuambia ni kipi hasa zaidi kinaendelea kati yenu?
Mimi sijawa na bifu, ila wenyewe ndio wanataka kutengeneza bifu na mimi kutokana na wanaleta kama vile mfano kunitenga hivi. Sasa hiyo mimi nakuwa mimi mwanadamu lazima niumie, sijioni vizuri, naumia. Kwa hiyo sina bifu na mtu, ila Mwenyezi Mungu awasamehe.
Tumepitia status ya moja ya kundi lako ambaye ni Stafa mwigizaji, katamka kwamba hizi tunzo ni za mchongo na amelaumu hawa watu wa Record Award kwamba hawajafanya vizuri kutia kupigaji wa kura kwenye comment, maana kuna wengine watu ambao ni wabovu, lakini kufatana na zile email kuwa nyingi wanaweza wakafanya nini? Wanaweza wakachukua tunzo, yani tuseme, unaona. Kwa hiyo hilo swala nalo sijui wewe ulilipokeaje, kufatana na hiyo status ya Stafa mwigizaji kwamba yeye analaumu Record Award kuwa wametia upigaji kura tofauti sana, maana hata wabovu watalichukua, kwa maana wale wabovu wana akaunti nyingi Gmail, kwa hiyo watashindwa kupatia wale ambao wanaweza, wakapatia wale wabovu. Hiyo status yake wewe mwenyewe unaichukuliaje ama unaielewaje wewe kama wewe?
Ya Stafa amesema ukweli na ameongea ukweli. Stafa ameongea ukweli na amesema ukweli, ila sio kwa ubovu wanaozani Stafa. Lakini mimi nitarudi nyuma. Wale majamaa ni wagawaji wa tuzo wapo tofauti. Wapo tofauti sana. Wapo tofauti kwa sababu tuzo kama tuzo hazigawi kwa hivyo. Kwa sababu kuna watu wanafanya kazi, kuna watu wanafanya kazi kubwa hapa kwetu TZ. Tunafanya kazi, tunajituma. Alafu unakuja kuniambia kwamba tuzo inagawa kwa email. Kuna watu kweli ni email nyingi afu hawafanyi kazi vizuri. Na kuna watu wasiokuwa na email nyingi lakini wanafanya kazi wanajituma na watu wanaona mpaka mashabiki. Ya hilo kabisa nampongeza Stafa, ipo sawa.
Ya sasa nadhani kilichokuwa kinalengwa zaidi ilikuwa ni comment za mashabiki, kwa sababu tukiangalia mwaka jana ile BMKV Award kulikuja malalamiko mengi kwamba waigizaji wamefanya nini ama wasanii wamenunua tunzo, wakawa sasa wanaona ni vizuri acha tugeuze mfumo tutie sasa watu wao wanachagua live, watu wote wao wanajiona pale. Sijui wamekosea nini kwa sababu unaona hapo labda kuna mengine ya chini ambayo hatuyaelewi. Ndugu Lucas.
Ya kuna vitu vingine ambavyo hawezi kushangaza kutokana kuna mtu anampigia mtu simu yupo Kongo, bana nipigie tuzo kwa kupitia njia yako ya simu 1 2 3, anamuelekeza. Kitu simple mbona hicho? Unaona? Lakini kama sisi wakina Lucas tuna focus kwa nguvu na kuna hatua yetu sisi tutafika. Unaona, ndio maana tushindwa kutupa link kwa watu kutokana na leo na mfumo ambao upendezi na mfumo waliotumia sio mzuri. Mimi nawalaumu kwa hivyo.
Wewe kama wewe ungewashauri Record Award watumie mfumo gani?
Warudi kwenye mfumo wa zamani kama mwaka jana. Mfumo wa mwaka jana ulikuwa mfumo mzuri sana. Na sidhani kama mwaka jana kwamba kuna mtu alionga hela apewe tunzo kwa hela, hamna. Warudi mfumo wa zamani kama mwaka jana na itakuwa ni vizuri sana.
Ya napopekua pekua kwenye kipengele chenu cha msanii bora, kuna majina kama matatu ambayo yanaongoza: Ishara Bahati, Michael Manga na Stafa mwigizaji. Wewe unaongea ama maoni yako ni ipi kufatana na wale hao ambao bado wanaendelea kukaa kileleni kwenye huo kipengele chenu?
Basi mimi naombea Mungu kwa sababu ni vizuri kwanza watangulie wachukue kwanza, kuna hatua nyingine itafuata. Kuna hatua baada ya hatua. Tutafanya tu na sisi kwa wakati wetu tutakuwa tu vizuri.
Ya wewe kama wewe kwa hao watatu, nani ambaye wewe mwenyewe unamsupport kama anaweza akachukua?
Mtangazaji wa Mbeya nye. Hamna, mimi sijaona, maana mimi nitamsupport akichukua pale mbele. Yeah, mimi sijaona.
Kwa nini asiwe Stafa mwigizaji?
Kwa nini nimsupport Stafa na wakati wapo wengi ambao wanagombania tu na hawajachukua mpaka sasa hivi?
Ama labda kwa sababu tayari kuna kabifu ama nini?
Hamna, sina bifu na Stafa, mtu wangu wa karibu tu, yule ndugu yangu wa karibu, jamaangu. Ya jamaangu, japo sijawahi kushare naye mambo mengi, mtu wangu wa karibu tu.
Ya tukiangalia Olocho Daniel ni mtu ambaye kwa sasa ndo alikuwa ananayesikika zaidi sana hata kwenye media, hata nje ya nchi, Maulaya kule ndo anasikika zaidi. Sasa imekuwaje hapa kwenye kura afu tunakuta jina lake liko down sana? Watu wengi wanashindwa kuelewa imetokana na nini, labda ndo mlishindwa kumsupport nyie Kuza Team ama imekuwaje?
Kwanza kabisa Kuza Team sisi tusingeweza kumsupport mtu kutokana na sisi wenyewe hatujapendana, sisi wenyewe tuna unafiki wa chini chini. Ya, kwa hiyo kumsupport msanii mwingine mpaka akue ni vigumu. Na hilo ndio jambo ambalo linatuponza sasa sisi wasanii. Hasa nikijumlisha wasanii wote hapa nyumbani. Hilo jambo linatuponza sana. Ya, kwanza tuseme kwamba mimi kama mimi sikumsupport jamangu.
Sikumsupport ila atanitaka radhi. Na yeye sidhani kama amenisupport. Kitu kama hicho. Unaona? Na kuna ile kusikika kwa mtu, unaweza kusikika kweli na ukavuma, lakini usiende kuchukua tunzo, ni kawaida, lakini kuna muda utapambana na wewe, wakati wako upo. Kwa hiyo kama hujachukua kwa wakati huu, Mungu yupo, utachukua. Muombe tu, Mungu yupo.
Vipi project yako unaandaa nini hasa wewe kama wewe tuseme, na kwa sasa unajipangaje? Bado uko kwenye kuza timu ama sasa hivi labda unakuwa na ya kwako ambayo mwenyewe umeandaa?
Ya, mimi nipo kwenye kuza timu, lakini kuna kazi kama collab hivi nakuja kwa muda baadaye. Nipo na kundi fulani, lakini tuseme sasa hivi ni kundi ambalo linafanya vizuri sana hapa, na kuna malejendari wakubwa tu ambao wanafanya kazi vizuri, na lakini nipo kwenye kuza timu na kazi itafanyika. Bila mashabiki wakae tayari kupokea kazi, wasilalame sana. Ya, wanipokee, mi bado mtu wao na nitazidi kuwafanyia vizuri kwa baadaye.
Ya, vipi una akaunti ya YouTube labda watu wanaweza kukufollow ama aje?
Account YouTube nilikuwa nayo lakini sasa hivi haifanyi kazi. Ipo lakini haifanyi kazi sana kivile.
Okay, neno moja kwa watazamaji wa Moz Public TV.
Ya, nawatakia tu maisha mazuri, wa enjoy. Yeah.
Okay, asante.
Okay, sawa.